We wadau na wadaku, mtoto wa Pastor Kanyari Sky Victor ameamua kutambariza baba yake, hataki ujinga. Wameamua kushikana yeye na Tash kutambariza baba yao. We, we, we. Shortly after babake kurelease ile video pale kwa kanisa akiongea vitu mingi pale, akilia machozi akisema venye wanamdharau, venye wataki, venye Tasha anatumia watoto wake vibaya and everything. Yani vile ile video ililiki ya Shiro Stuart akaipost pale, babake akaenda pale akaanza kuongea. I'm telling you, na Sky Victor amekuja na comeback yake na kuambia kama kawaida. After kujibu pale Shiro Stuart haikutosha, amejibu tena baba yake. And this time round amekuja plus na Tash. Sasa wanajibu baba yake wote. Na kuambia guys, it is bad. He, sio kuzuri. Sijui mtoto anatoa hii confidence ya kutusi babake, kujibu babake vibaya wapi? Sijui anatoa hii confidence ya kuongelesha babake vibaya wapi? Sijui naye anamfundisha. Yaani hata sielewi, sijui mtoto wa miaka 13 ako na confidence ya kujibu kuongelesha babake hivi. Sijai kuona wala kusikia guys. Mimi ndo najionea kwa huyu. Sijai kuona wala kusikia. Nakwambia ni mbaya. So guys, juzi kumekuwa na hii story na trend hapa sana ya baba ya Pastor Kanyari akilia pale kwa madhabahu akisema venye Tasha anaharibu watoto wake and everything. So watu wanajiuliza maswali mengi sana. Kwani Kanyari ni nini inamzuia kwenda kuchukua watoto wake? Kama anadai watoto ni wake, anawapenda sana, ni nini inamzuia kwenda kuchukua watoto wake? And hata mimi pia mimi nikajiuliza swali, si atembea na miguu zake aende pale ambie Sky, panga manguo zako, nani panga manguo zako twende. Mimi naona ni nini inamzuia kufanya by the way kitu kama hiyo. Another thing, ana complain akisema Sky amekaa nyumbani 3 good weeks bila kwenda shule. Kama Tasha anampenda, mbona asimlipie school fees? Na inasemekana Kindiki ndiye alimlipia nani? Alilipia watoto wa Kanyari school fees after kufukuzwa. Ehe. Na sasa mimi nashindwa, na kuna siku alituambia analipanga hiyo shule akina watoto wake. Yeye mwenyewe uwanga ako responsible kulipa shule ya watoto wake hiyo 500,000 kila term. So mimi nashindwa mbona yeye hakulipa hizo siku zingine zenye walifukuzwa, mbona hakulipa mpaka akangoja wafukuzwe ndio nani akalipa pesa yake. Guys, pia tujiulize maswali. Tunapo pia piga Tash, pia lazima tupige pia Kanyari. Again, anasema Sky alienda akamuitia shopping ya 200,000, ya 200,000 last, alienda akamfanyia shop Sky Victor shopping ya 200K last week ama last yeah. Mimi nauliza mbona yeye mwenyewe asikazie hiyo pesa? Sky Victor akitaka anything asiende asimfanyie. Ndio sasa mimi nashindwa. Sasa hiyo video za huyo Shiro amepost pale, zile mambo zenye alipost pale. Kanyari akampia akaamua kuongea. Mbona hakuwa anaongea siku zile? Kwa amenyamaza tu. Anasema ati nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa naona sijui nini nini. So Sky Victor ameona hapana, isiwe kesi. Amekuja pale akapost video yake, akaambia baba yake, mimi si virgin, wachana na mimi, mimi nitaishi maisha yenye nataka, mtashinda mkini control and again, yani mtoto anaongea paka unajiuliza huyu mtoto kwani ametumwa na nani? And ukijaribu kuangalia vitu haraka haraka, Sky anasikiza sana huyu Tash kuliko baba yake, which is not good. Ama alifunzwa na Betty Bayo, ama mama yake alimfunza hivyo, because huwezi niambia utadharau babako usikize mtu mwingine, hata kama babako ni mbaya. Hata mimi siwezi dharau baba yangu nisikize mtu mwingine. It is very wrong na ni very bad. Because imagine huyu mtoto anasikiza sana Tash anamwambia nini kuliko babake anamwambia. Babake mwenye alipanga school fees, babake mwenye akitaka anything anamuendea, anampea. Tena yeye ndiye anamjibu vibaya. Who does that? Who does that? Mimi nashuku huyu Tash, despite that ya hizo vitu zenye nasikia anafanyia huyu mtoto, but mimi nashuku pia ni kama kuna vitu anamwambianga. Aya, inasemekana Tash ameblock ati alipea mama ya Betty Bayo onyo ati asikanyage, asikuje hapo hivyo kwenye yako, ati watoto wanataka privacy, ati Sky adaiwa anasema anataka privacy. Mimi najiuliza, okay, hata kama anasema Tash ni mbaya, mama ya Betty Bayo mwenyewe hakukuja matanga. Ye mwenyewe hakuja matanga ya mtoto wake. Tuanze tu na hapo. Ye mwenyewe hakuja matanga ya Betty Bayo kabisa. Hakukuja. Na ilisemekana na ikaseme akaulizwa pale na Shiro, na ule Shiro mwingine wa channel, sijui channel ndio sijui Shiro wa nini, Shiro wa Auckland. Shiro wa Auckland akamuuliza pale kwa live stream. Akasema hakuja sababu ya visa. Visa ilikuwa inasumbua na angeweza kukuja. Alisema vitu mingi sana by the way kuhusu tu stories za kutravel.
Hakusema anything mbaya, alisema tu kuhusu stories za nini za kutravel. So my question is, kama sasa kama angeweza kuja usiku, huyu mtu alimblock saa ngapi asikuje? Kama hakuweza kuja, alafu isitoshe wako hiyo America sababu ya Utash. Utash ndio nasikia ati alipeleka mama ya nani huko America. My question is, huyu mama anafanya nini America? Enye hawezi kuja kukaa na wajukuu wake huku, ama hata kuja matanga ya mtoto wake, nini anafanya huko America? Tukiuliza, tukianza kuulizana haya, family member ya Betty Bayo ameinuka pale akaanza kusema venye ati venye wanataka mali ya venye Betty alikuwa bado hajakufa, wakasema wapatiwe sijui nini ya Betty Bayo, sijui ploti gani wanataka wachukue hiyo ikuwe ni yao. I think you guys mko na memories. Sasa mimi nauliza, hao family members tangu hiyo siku walienda, kwani wao kwani nini wazuia kumarch kwenda pale kwa Tash, wagonge mlango, akataka kuwafungulia mlango. Ndio akuje pale wa record video hivi waeke pale, ametumeenda kwa Tash amekataa kutufungulia mlango. Mbona wasiende? Ni nini? Alafu huyu Kanyari ana complain sana. Si Kanyari a march aende pale kwa ile nyumba achukue watoto wake. Aende pale kama ni polisi ama ni nini. Juu inasemekana Tasha ameenda akafile, akaenda akapeleka watoto, akapeleka Kanyari police station claiming that watoto ni wake. Aya, serikali iko side ya Tash. Huyu Tash kulingana vile unaona wanaongea na Sky ni kama there is something, kuna siri fiche katikati ya watu wawili. Kuna siri fiche which is not good. Sijui mimi nasema mimi nimesema kulingana vile nimeona venye anamuuliza maswali akijibu ile romantically, akimjibu tu vizuri, hakuna makelele, hakuna nini. Yaani kuna venye anamjibu, afu kuna venye anamwangalia huyu Sky, anamwangalia ile una feel there is something. Anyway, sitaki ku overthink, sema wewe ni overthink ama nini? Ah ah. But these two people, huyu Tash hapana. Hapana. Tash achukua watoto wenyewe na mimi nashindwa, huyu Tash nini anagomea watoto wenyewe? Si nasikia kuna watoto wake US. Mimi nashindwa, yaani ugomea watoto wenyewe mpaka upeleke mtu polisi juu ya watoto. To be honest, kama haufaidiki chochote. Mtu ashinda akikudhalilisha kwa mitandao juu ya watoto wake. Kama ufaidiki chochote, lazima utash kuna something anafaidika kwa watoto wa Betty Bayo. Lazima kuna something. Juzi nimeona Sky amepata nini brand ya Kavagara kwa advertise. Juzi nimeona ameadvertise perfumes. Juzi nimeona ameadvertise sijui nini. Ameadvertise, by the way, ameadvertise something karibu 4 companies. Ili kuna ile diaspora yenye Shiro alimconnecting bado ako pale, ile yenye ilikuwa mama yake. We marafiki zake nao wako kimya, waongei hata kitu. Waongei kitu, wamenyamaza ngi, ni kama hata hawapo. Ni kama hata hawajui, hata hawajui Betty Bayo alikuwa nani. Guys, hii family iko na siri fiche, na hii siri fiche iko hadi kwa families. Iko hadi kwa family. Hii siri inaanza na families wenyewe. Ianze hata Kanyari ni kama anapewa majukumu yenye hawezi bebana nayo. Na si umesikia Kanyari amesema anajua kitu yenye iliua Betty Bayo. We, lakini za chini inasemekana Tasha alipiga Betty Bayo mpaka mimba ikaanza kutoka. Inasemekana alimpiga proper mpaka mimba ikaanza kubleed. Betty akaona isiwe kesi, akabidi akaitwa. We.